Tupite mbele washirika wa hapa, watu wazima wote, kutoa tu watoto. Tuache na baraka. Sieti? Au hamtaki baraka? Aha, mko watu wazuri. Wote wote. Baba mchungaji, unaweza ukasimama. Na mabinti, kutoa tu watoto. Kutoa tu watoto. Watoto tu mnaweza mkarudi mkakaa. Mliobaki nyuma sasa tunyamaze eti. Mbona wewe umekaa mbali na unasimama? Baba. Yaani wewe unayetamani tu hizi baraka unaweza ukaungana nao. Hauzuiliwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna katibu eti? Yuko wapi? Pita mbele pamoja na wazee wa kanisa. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu anataka awape kazi kwenye mji wa Mungu. Mbona mseme amina? Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kufanyaje? Ehe, kumbe mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 27 mwezi wa ngapi? Mimi nimekolewa na injili hata mwezi sijui. Wa saba eti? Mungu anahitaji awape kazi kwenye mji wa Mungu. Mumunulie Mungu yanaitwa makochi. Sijui huku mnayahitaji. Sofa. Aha. Kwa hiyo tunanua sofa seti nzima eti pamoja na meza yake. Tuko tayari? Tumshangilie Bwana. Katibu, yani hapo ungekuwa umenishikia daftari, kalamu, yani ukawa mwanajeshi. Si ati? Taka tufanye kazi ya Mungu. Mji wa Mungu upendeze. Si ati? Tumpambe Yesu. Vijana mko wapi? Vijana, kuna kwaya ya vijana tu, iko wapi? Wale wageni wale. Wanaitwa wa wapi hao? Wewe mwenye suti wewe uliyekaa, kwaya yako inaitwaje? Aya, muje hapa Galilaya, si waachi nyie. Vijana kabisa ni waache. Hii, yaani vijana si waachi. Ehe, na eti mnapenda mpitwe baraka? Aha. Vijana siwaachi.
Wana Galilaya mko wapi jamani?
Ipo na kwaya nyingine inaitwaje? Injili kwaya. Yaani nataka vijana nyie kaeni tu hapo na nyie nitawapa fungu lenu. Mkae hapo. Msione kwamba sisi sio wa hapa. Kazi ya Mungu ina ugeni? Hapana eti. Haya. Haya, tunanoa ya shilingi ngapi? Eti dada, wewe yani hebu nitajie yale ya kiwango kabisa. Nenda kununua shilingi ngapi?
Za 600,000 zipo seti. 600,000 ambazo haina meza, ila kuna wanakaa watu watatu, zinapatikana mbili, 300,000 tatu.
Ila zenye meza bado sijauliza kama ukitaka seti na meza na nini, sijajua bei yake. Za 600,000 zipo.
Tumeambiwa zipo za 600,000. Kuna za bei moja tu. Tukiende. Bwana Yesu asifiwe. Basi ili jukumu ninaliacha kwa katibu pamoja na wazee wa kanisa.
Amen.
Kwa hiyo ibada ikiisha, muonane mjue mnafanyaje eti? Mnafanyaje, ila tupeane muda. Wazee wa kanisa, nianzie kwa wababa. Tuweke muda lini eti baba?
Muda tuko mwezi wa 7.
Huu tuko wa 7.
Fanya mwezi wa 8.
Wa 8. Mwingine anasema wa 8. Na wewe mama? Mwishoni. Mwingine? Tusiumizane, yaani mseme muda ambao uko huru kabisa, eti tufanye mwisho wa ngapi?
Yaani hapa kwa sababu kuna changamoto kidogo za nini, tupo kwenye ujenzi, tufanye tu labda mwezi wa 9. Najua tutakuwa tumejipanga vizuri, lakini wa 8 naona kama tutadanganyana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wetu ni mwema kwa sababu tumelipokea. Basi mimi nitapokea taarifa kwa mzee wa kanisa, nitachukua namba yako. Tufanye kufikia mwezi wa 10 mwishoni, muhakikishe hiyo sadaka imefika nyumbani kwa Bwana. Mji wa Mungu upendeze. Basi ibada ikiisha msitoke, yaani mtoke mmeweka mambo sawa eti. Eti watu wa Mungu, yaani kupitia hilo mtamuona Mungu. Mtamuona Mungu na wahakikishia, hata na sisi tumefanya, tumemuona Mungu. Kwa hiyo kupitia hilo Mungu anaenda kuinua, Mungu anaenda kuwabariki kupitia hiyo sadaka. Kwa hiyo iwe na meza yake, mununue viti ambavyo vinamfaa Bwana. Maana mmesema bei ziko tofauti, ila muangalie kile kinachomfaa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema haya, pigeni magoti au mlivyosimama ni wewe, tuwaombee baraka. Nyie nimwambia fungu lenu bado eti? Mnisubiri. Nawapenda. Yaani unavyoona hivi sio mimi. Mimi sikujua nitasimama na haya. Ni Mungu ndio kasema. Kumbuka wale watu wanapewa kazi waliona kama ni mimi nimesema, lakini walichokiona ndipo walipoamini. Hakika tuogope sauti za watumishi, ni Mungu mwenyewe. Baba, tuwakaribisha, tuwaombee baraka hawa watu, naamini wanaenda kufanya. Tusaidie maiki nyingine kama ipo, tuwaweke mbele za Mungu. Kanisa la mahali hapa, Mungu amewaachia kazi kwenye mji wa Mungu. Basi inua mkono wako mbele za Mungu, twende tuombe, tuwaweke mbele za Mungu. Bwana Yesu, ninanyoosha mikono yangu juu ya watoto hawa.
Baba Mtakatifu,
Tazama we Mungu uliposimama Baba, ukanipa neno hili ya kwamba kanisa la mahali hapa, Mungu kasema niache, nimewapa kazi kwenye mji wa Mungu, wanunue
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Kochi na meza yake.
Wakumbuke
Bwana Yesu, naweka mbele zako Mungu, Iwepo roho ya upinzani juu yao, maana shetani hafurahii kazi ya Mungu, hafurahii baraka za Bwana, hafurahii.
Ndiye Mungu, wawezeshe, wawezeshe Mungu. Najua vita vipo, najua upinzani upo, lakini Mungu wetu muweza wa yote, wewe uwezaye kuwawezesha wewe nguvu, wewe uwezaye kuwezesha, wawezeshe Bwana, wawezeshe kwa sababu unaweza.
Nami namnyamazisha kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akanyamaze kimya. Baba, wakujue ya kwamba ni wewe Mungu uliyesema, ni wewe Mungu uliyewapa hii kazi, maana umewaokoa ili wakutumikie.
Achilia neema yako Bwana, chochote watakachowapa wafanikiwe Bwana, wafanikiwe, wafanikiwe Bwana,
Nawe Bwana unasema waelekeze nyuso zao kwenye mji wako kwa jina la Yesu. Mungu watendee, Bwana wafanikishe wasio na kazi, Yesu wape kazi kwa jina la Yesu.
wafanikiwe wafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, pokea
Baba wape fedha, Bwana bariki kazi ya mikono yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu asiwepo wa kukosa fedha kwa jina la Yesu.
pokea sumaku kwa jina la Yesu Kristo, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa.
Baba wafanikishe kwa jina la Yesu. Mungu wafanikishe sadaka hii ikanene ndani yao.
Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe.
Kila mmoja Mungu anapokuita Jehova anagusa sadaka hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kesho akutendee, Bwana kufanikishe. Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa. Bwana kufanikishe katika jina la Yesu.
Mungu wewe ndio umesema Baba waifanye kazi hii kwenye mji wako kwa jina la Yesu.
Bwana kufanikishe, akufanikishe mambo yako, kufanikishe.
Kupitia sadaka hii kila mmoja Mungu akazione baraka zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe. Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, kufanikiwa, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu watetee Baba, naweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Isiwepo roho ya kuwakwamisha, isiwepo roho ya kuwapa mawazo tofauti.
Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa. Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu Kristo.
Ni wewe Mungu uliyesema, ni wewe Yesu.
Pokea kufanikiwa, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu.
Maana Mungu nimehakikisha sauti yako Bwana Baba ni ya kutii, Baba ni ya kuogopa kwa jina la Yesu.
Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, ninakushukuru Mungu. Ni wewe Bwana uliyesema wafanye jambo hili kwenye mji wa mtumishi wako, maana anahitaji nyumba yako ipendeze, maana anahitaji mji wako upendeze.
Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa. Bwana pokea kufanikiwa, kufanikiwa. Bwana kufanikishe na watoto kwa jina la Yesu Kristo.
Nawe Bwana umesema waelekeze nyuso zao kwenye mji wako, nao Bwana wanaenda kuelekeza sadaka hii katika nyumba yako.
Pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, naweka mikononi mwako, ninaomba Yesu uwatetee Bwana, uwabariki kwa jina la Yesu aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen.
Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Mungu awabariki.
Asante Yesu.
Turudi tukae. Mungu awabariki. Haya, naleta majembe ya Yesu. Mpite mbele. Haya ni majembe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni majembe ya Yesu, naye amesema hayaachi hivi hivi. Eti wote hapa mmeoa? Tena mjaoa? Aya. Wewe tu. Ah, sawa. Sasa wewe simamia huku. Huku ehe. Baba mchungaji ametufundisha somo zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka wanawake wema au wale wa kuwachanganya? Ukimwambia fua na wewe una mikono. Ehe. Ukifika kiletewa chakula, yani hata hakana muda wa kutenga. Mradi kameivisha kameweka hapo. Usipojiongeza shauri yako. Eh? Eti sema tu watu wataki. Mmeambiwa muombe kabla. Bwana Yesu asifiwe. Yupo na kijana wangu hapa, yuko wapi? Huyu hapo. Na wewe njoo ungane na hawa. Sikuachi. Kabisa. Na hajaoa eti? Aha. Sawa kabisa. Na wewe tena nitaka ya. Nitaka kusahau. Ye. Wewe ya asimame hapa na fungu lake. Wako wengine ambao hawajaoa huko? Wa nani?
Ila ambao sio wa hapa wako. Kwa hiyo hutaki baraka? We kama hutaki ukae. Yaani kama hutaki usije. Usisababishe sadaka ya walio tayari kaacha kufika. Apate kichaa eti? Kichaa hamna. Hawa wameoa? Sawa. Nyie ni wazee. Wazee na nyie mna fungu lenu. Bwana Yesu asifiwe. Baba nakulindia muda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyie mnataka Mungu awape mke mwema. Sawa? Eti baba, huku suti zinashonwa shilingi ngapi? 60, 70. Ehe, nirudi kwa mzee wangu wa kanisa.
Kitambaa kimoja nani? Mita 1 50. Kwa hiyo gharama
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tamuinua mzee wangu wa kanisa, simama. Mnamuona huyu? Mnaona alivyoberera? Kwa hiyo natakiwa Mungu awape mke aliyeberera kama huyu, ila sio huyu mke wenu. Sawa? Nasemea namna ya vazi, ukaaji. Amevaa nguo za kustiri nini? Kwa hiyo tukimaliza hivi, sawa? Mumuone huyu mama awape namba ya simu inayoingiza nini? Hera. Maana mko mbali, mtarusha nini? Hera. Alafu huyu mama nimemkabidhi, ndiye ataenda ashone vazi la baba na mama. Mshangilieni Bwana. Haya, tunaenda gharama, yaani ni ndogo sana. Baba ni 70, mama ni 50. Jumla ni shilingi ngapi? Sasa 120,000. Mko wangapi hapa?
Nauli ya kwenda kwa fundi na kurudi.
Nauli eti mama, kuna nauli?
Si vijana tushinde nauli jamani.
Mama amesema hakuna nauli.
30 inatosha, 15 kwenda 15 kurudi.
Mama amesema nauli haipo. Amesema hakuna gharama ya nauli.
Sasa sisi tunamtupa yeye tukimpa dhambi.
Sio dhambi.
Nauli 15 15, 150,000.
Amen. Zimekuwa shilingi ngapi? 150,000 ndio inayotakiwa. Kwa hiyo yani hakuna shida. Ndio maana nikasema nyie siwaachi, ili Mungu awape wake ambao hawasumbui. Mimi baba simsumbui, na yeye simsumbui, anisumbui. Ni kwa sababu tuliomba. Acha nikwambie, mimi kipindi naomba mme, niliomba ilikuwa mwaka 2012, nikaolewa 2018. Niliingia kwenye maombi ya siku 3. Nilivyotoka kwenye yale maombi, Mungu alinijibu. Nikaambiwa hivi, ni kweli umeomba kitu chema kutoka kwa Bwana, lakini mume wako yupo lakini hajaokoka. Huyu hapa alikuwa bado anakunywa pombe. Kijana mdogo anakunywa. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta bado hajaokoka, kama mume wa Wini ambavyo alikuwa bado hajaokoka. Wewe umeshaona Kakatarina umo kwa vile kana solo vizuri, kanacheza vizuri, kumbe wako hajaokoka. Tulia, Mungu akutengenezee vitu. Kwa hiyo nikatulia, nikasema Yesu, kumbe hajaokoka. Nikaanza sasa kushughulika, Bwana muokoe. Mahali aliko Yesu muokoe. Yesu akamuokoa. Huyo hapa nikajibiwa bado hajaokoka. Lakini walikuwa wanakuja watu wananichumbia, ninaomba, naambiwa huyo sio wako. Ninamwambia baba, Nimeambiwa kibali kwako hakipo, tafuta tu pengine. Mungu anajibu.
Kazi hapa.
Kuna kazi.
Maisha yetu ya sasa hivi. Unamwona Elizabeth anapiga wote mafungu 10, sadaka, zaka.
Ehe. Ehe.
Kwa kweli
Kwa hiyo lazima kupitia hii madhabahu Mungu anaenda kuwapa wake wema kupitia hii sadaka.
ana kazi.
Basi pigeni magoti tuwaombee. Baba, karibu tuwawekee mikono. Kwa hiyo ibada ikiisha, mumuone huyu mama, mchukue namba zake kila mmoja, na muhakikishe nyie wenyewe mmeweka mambo sawa, kwamba kila mmoja anarusha pesa kwa huyu mama shilingi kadhaa, si ndio hivyo?
Isipotosha. Anaweza akatoa, anaweza mimi nikatoa 5,000, 5,000, 1.5 itatosha.
Itatosha.
Weka nadhiri mbele za Bwana itakuwa
Laki moja na nusu kwa watu wangapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Haleluya.
Fanya 20.
Wale bado.
Hao kuna fungu lao. Fanya 20 20. 20 20.
Kila mmoja anatoa shilingi ngapi?
Yaani suti ya mama na baba 20,000 jamani.
20 20. Pesa ya wiki, hata wiki haiishi. Eti.
Kazi siku moja tu.
Siku moja tu.
Kuingia kuanzia saa 1 saa 6 kisha.
Kwa kila mmoja anatoa 20 20. Chukua namba ya mzee wa kanisa, ukifika nyumbani mwambie Mungu, nimetoka huko umenipa kazi, Bwana nipe pesa. Bwana anakupa, unatuma. Mchukue namba mzee wa kanisa, nimekupa kazi. Fuatilia hawa watu watoe nadhiri ya Bwana. Kupitia hii sadaka ninatamka mbele zenu, Mungu awape wake wema.
Asante Yesu.
Hata kama umezofika, anakuombea, unaendelea na safari ya wokovu. Sio upate ka kuchanganya. Naona mimi nikaambiwa hajaokoka. Kweli alikuwa bado anapuyanga huko. Basi tuombe, mama tuwaombe hao watu, baba tuombe, tuwawekee mikono. Baba, wewe ndio umewapa kazi kwenye mji
Baba Yesu, Mungu mtakatifu, Baba na wote wenye Mungu, watoto wako hawa Mungu, kazi uliowapa, umewapa kazi, umewapa kazi.
wa watumishi wako, madhabahu ya watumishi wako washone suti pamoja na vazi la mama.
Mungu waombee, waombee, waombee mafanikio.
Kupitia hii sadaka mpe mke mwema kwa jina la Yesu.
Baba, uwasaidie, Baba, uwasaidie, kwa sababu wamekubali, wamekubali mioyo yao, wape mahitaji, wape Mungu wetu, wanahitaji wezi,
Mpe mke mwema, mpe mahali ya kutoa kwa jina la Yesu. Baba, naamini Mungu umetenda kwa jina la Yesu. Kupitia hii sadaka kampe mke mwema kwa jina la Yesu.
mafanikio, wanahitaji kuinuliwa uchumi wao. E Mungu, inua uchumi wao, wabariki Bwana, wawe na vitu tele, wawe na fedha, wawe na nyumba, wawe na mifugo, wawe na biashara kubwa.
Baba, ujana wake usiwe ujana wa kukuaibisha wewe Yesu, bali akafunge ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, akafunge ndoa, kampe mke mwema kwa jina la Yesu.
Mungu wasaidie, wape nafuu, na wewe kwa mafanikio, waelimishe kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana akafunge ndoa, pe mke mwema kwa jina la Yesu. Bwana akafunge ndoa kwa jina la Yesu.
Pokea Baba, pokea kutoka kwa Yesu.
Pe mke mwema kwa jina la Yesu.
Yesu akupe haki ya wako Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea hitaji la moyo wako.
Bwana akafunge ndoa, pe mke mwema kwa jina la Yesu. Bwana tetee kijana huyu akafunge ndoa, ukampe mke mwema kwa jina la Yesu.
Akupe mume mwema, akupe mke mwema kwa jina la Yesu Kristo, akupe mke mwema, akupe mke mwema kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru. Mungu afanikishe kila mmoja akawa mwaminifu mbele zako, na umetufundisha somo la kuwa wakamilifu kwa yote.
Wafanikishe Bwana, weka tu uaminifu, wafanye kama walivyotuma, wakafanikiwe. Maana umesema mtakula mema nchi.
Baba, naweka mbele zako kwa jina la Yesu aliye hai, naomba na kushukuru.
Neno lako Baba, watimizie watoto wako hawa katika jina la Yesu, amen.
Amen. Hao wenyewe wameshapata. Eti. Nyesi mmeshapata. Yaani nyie tunaenda moja kwa moja. Eti. Haya.
Hawa sasa wanataka kwenda moja kwa moja, ngoja tuwasikie, maana hapo wameshaweka mambo sawa, ila yawe sawa, sio yale ya kitoto kitoto. Sawa? Kusudi ndoa zenu ziimarike, baraka za Mungu mzione. Hebu tuone sasa wanaenda kufanya mambo yapi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama baba, waliotoka si vijana, mimi kama baba, tushangilieni jamani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanawapa mavazi, sisi tunawapa viatu. Bwana mkubwa aseme labda kama ana neno hapa.
Na mimi sina neno, ila alivyoongea huyu awali, mdogo wangu humo humo tunampa kiatu. Tena kiatu kwani ndalo unaweza ukaita nani kiatu? Na mchungaji, nipe namba yako mchungaji ya kiatu.
Kama tunampa mzee kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huyu ananua cha baba, huyu ananua cha mama. Mambo yanakuwa mwakeye. Wamupo. Mwiliwe. Akavugu, sije akavugu. Nama ehe, nisije nikakosea. Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Ehe. Bado kijana wangu anarudi anasema baraka zimenipelea. Karibu.
Bwana asifiwe. Yaani kweli ili kumvalisha baba tai suti kwa 20,000 ni kama aibu. Bwana asifiwe. 20,000. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimevaa zaidi ya 20,000. Alafu baba anamvalisha 20,000. Mahali nitakayopangia sitapangia kwa 20,000. Mimi nitatoa 50,000.
Hayo ndio maneno. Kwa hiyo kaongeza kwenye ile hesabu kaongeza 30. Eti mzee wa kanisa. Yaani hiyo sasa ni ya kila mtu binafsi. Ila hesabu yetu iko pale pale. Kwa hiyo mtu anaongeza baraka. Bado na kijana wangu anakuja. Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi naona si vema mchungaji atupilie suti halafu hana saa. Wakati mimi nikijiangalia hapa naona nina saa. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nitamuongezea saa
Amen. Hayo ndio maneno, eh? Sawa kabisa, twende. Yeye atakayoleta ni baraka zake. Eti shingapi? Sawa. Haya, tuambie unaleta ya aje?
ya 15,000.
Ya 15. Mshangilie Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, baba, karibu tuwaombee hawa watu wanaenda kununua kiatu, huyu cha mama, huyu cha baba. Ila sasa mchukue namba ya mzee wa kanisa, ile pesa mtairusha kwa mzee wa kanisa, sawa? Sasa nyie nikimaliza hapa nawapa mwisho, sio twende tu mpaka mwaka kesho. Haya, tunaenda kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako hapa, wamepewa kazi ya kufanya, Baba, wamekubali.
Baba, tazama katika madhabahu hii Baba, pote ni kazi yako Mungu wa mbinguni.
Mungu, wewe umesema mkitii mtapata mema kwa wamekubali, wametii. Yesu Kristo, naomba neema yako, naomba uweza wako, naomba msaada, naomba uponyaji wako, naomba ulinzi wako, naomba baraka zako, wabariki Bwana, wabariki Mungu,
Wametumika katika madhabahu hii kuvisha watumishi wako kiatu. Naomba Mungu anapotoka mahali hapa umpe pesa ya kununua kiatu cha mchungaji. Mwaminifu, ndivyo umesema katika madhabahu yako, tuwe waaminifu kwa yote.
wawezeshe kwa hili waliofanikiwa kwa vinywa vyao, wawezeshe Bwana, wape pamba uaminifu, na ukanyosha mkono wako kuwabariki, ukanyosha mkono wako kuwabariki, kuwainua na kuwaponya.
Baba, mfanikishe kwa jina la Yesu. Fanikishe Bwana kununua kiatu cha mama kwa jina la Yesu. Bwana wafanikishe. Ni jambo jema mbele za Bwana.
Yaani hapo umetanguliza hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi na nyie mtaungana na baraka za kanisa kufikia mwezi huo wa 10, uwe umefika uwe hujafika, wewe ukipata fanya, ila kufikia huo mwezi baraka zote alizoziacha hapa Mungu ziwe zimekamilika. Shangilie Bwana. Basi nami nitachukua namba ya mzee wa kanisa, nitafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni awabariki kanisa la mahali hapa, awabariki sana, barikiwe sana baba yangu na mama yangu kutupokea kufika Morogoro. Barikiwe kanisa la mahali hapa, barikiwe kwaya zote zilizoacha kazi zao kwa ajili ya Bwana mkafika mahali hapa. Barikiwe watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna baba yangu mzazi, ingawa sijawahi kufika, baba yangu yuko kule. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasi niseme ya kwamba tunawaaga, kesho ikimpendeza Bwana tutaianza safari ya kurudi nyumbani kwenye kazi ya Mungu, tukalione kundi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji maombi yenu, safari ni ndefu kweli, kama alivyosema mzee wa kanisa, yani unalala unaamuka hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni mbali kutoka tu Mwanza kufika Morogoro, yani gari linatembea usiku kucha hadi saa 4 za asubuhi, bado tena kufika huku, bado tena unafika Mwanza, unavuka, unapanda tena gari, yani mwendo wa masaa 8 kwa kwenye gari, bado tena unavuka ziwa unaingia kisiwani, ila kwa ajili ya Bwana tunafika. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni kwetu Mwanza. Baba karibu na Mungu akubariki. Tumshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli na mimi nimeingia lasi. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huzuni Mungu huwa anaumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nilimtegemeza mchungaji, nilikuwa nadaiwa kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji nilitamka kiatu, nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenyewe wako dabo, baba mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama sikumtendea haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na mimi mwezi ambao tumepanga tarehe 9 mama na yeye atapata zawadi yake.
Mama hapo baba tukuombee. Amina. Yaani we kama uko roho Mungu anasema na we usinyamaze we binafsi. Bwana Yesu, namuweka mtumishi wako. Baba, tazama alinunua kiatu cha baba, ila Roho Mungu anazidi kusema naye, na mama avae kwa jina la Yesu, mtangulie sadaka yake binafsi anapotoka mahali hapa. Mungu mfanikishe, kila mmoja mfanikishe kwa jina la Yesu. Mama akavae, Bwana anakuvisha wesha. Yesu unasema wakakuuliza, Bwana ni wapi tulipokuona uchi tukaacha kukuvisha wewe? Lakini Mungu ulisema, kwa sababu hamkuwavisha wadogo walio wangu, hamkunivisha mimi. Bwana Yesu amekuvisha wewe. Kila mmoja aliyetamka sadaka yake mahali hapa, kila mmoja uliyempa kazi yako, Mungu anakutendea wewe. Baba, wanao wanakuvisha wewe, wanakutegemeza wewe, ndivyo Mungu unaagiza. Bwana Yesu nakushukuru, asante Yesu. Baba, mtangulie na umfanikishe kwa jina la Yesu. Anakuvisha wewe Mungu wa mbinguni. Naomba nakushukuru, amen. Jamani, mlango haujafungwa. Amen. Karibu Eliza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe. Na mimi pia nina zawadi kidogo nimeiandaa kwa ajili ya mchungaji mgeni na mchungaji wa mahali hapa.
Amen. Ngoja tuione. Wao. Eliza wao, wao. Wao, Eliza wao. Makofi jamani, anamletea Bwana. Eliza wao. Wao huyo. Eliza wao. Mama huyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nina piece tatu seti, sio haijapungua. Mchungaji wa mahali hapa na mchungaji mgeni. Jina la Bwana libarikiwe.
Hayo ndio maneno. Amen. Tumuombee jamani, hebu mmoja amshikie huyu Tirisa huyu. Ndio Mungu anasema mabinti mbona nataka kuwaacha. Mabinti muje hapa. Nyewe mnataka mpate waume walevi? Anayetaka apate mume mlevi akaeko tuko. Lakini anayetaka kupata chombo chema ni gharama. Mimi mwenyewe siku naambiwa hivi hajaokoka. Baadaye nikaambiwa hivi, kitu chema sio hivi hivi, ni gharama. Wewe fikiria mwaka wa 12 mpaka uolewe 18. Nilipitia mangapi? Nilichekwa mangapi? Mpaka tulioanza nao semina wapo. Siku naanza semina au nilishuhudia pengine. Niliposema ya kwamba nilifanyiwa kikao na ukoo, ni hapa. Ehe. Hapo pote yani nimeshauzi paka ndugu kutolewa. Ila mimi nasubiri kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Baba ananiombea, analiombea kundi. Vipi ningepata mchovu wa kuomba? Si kazi ingenivuna. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza na huyu binti, tuje tumuombee. Mama, basi tumwakilishe. Tuanze na huyu baba. Bwana Yesu, ninamweka huyu binti mikononi mwako.
Baba, katika jina Baba mwezi namleta binti huyu mikononi mwako.
Baba, tazama, ameandaa sadaka juu ya watumishi wako kwa jina la Yesu.
Mungu, mtumishi wako ametoa, mtumishi wako amejitolea, unilishe
Ni binti Baba, ninaomba umtetee.
kama utawaambia njoo urithi uzima wa milele, kwa sababu alinivika.
Baba, naomba umshindie kwa jina la Yesu. Kampe mume mwema kutoka kwako, mume ambaye ni mtoaji kama yeye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hao watasema tulimvika wapi? Ndiye alitosheka tulipotembea, wapi ndugu zetu wadogo, mlinitendea mimi. Ee Mungu wa mbinguni, naomba baraka, naomba baraka, naomba ukafanikiwe, naomba Baba, nawe utazame kama ulivyowatazama wengine wanaoshuhudia ukuu wako Ulimke naye, mtendee kama ulivyotendea wengine.
Bariki kazi ya mikono, bariki mali alipotoa. Bwana Yesu kamwongezee, Bwana Yesu kamzidishie bima ujana wake kupitia sadaka hii. Baba, siku moja nisikie harusi ya Eliza mahali hapa kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, oh Yesu,
Natamka harusi yake kwa jina la Yesu.
naomba Yesu, robo
Bwana Yesu akafunge ndoa, akavae shera kwa jina la Yesu. Shetani ashindwe, shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, mshindie Mungu, mpe chema, mkumbuke Mungu, tazama kwa mema, mkumbuke kwa mazuri, kwa rehema yako, kwa rehema zako Yesu Kristo.
Baba, kupitia sadaka yake Bwana Yesu, shinde ujana, leta mume wake kwa jina la Yesu, akafunge ndoa kwa jina la Yesu. Baba, ikawa ya baraka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mtetee binti huyu, mjaze Roho Mtakatifu, akawe chombo kinachofaa mbele zako Mungu.
Asante Baba, asante Baba, asante Yesu, tunazuia dhambi, tenda matendo yako, tenda baraka, mtende na maombi ya Mungu, mtende na mtende kwa jina la Yesu Kristo, namtenga na nguvu za giza, tenga na matambiko, namtenga na dhambi, namtenga na matambiko kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la ponye na afya yake, achilia uzima mpya, achilia uzima mpya katika jina la tenda na roho ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, mshindie ujana, mpe mume mwema kwa jina la Yesu, mume atokaye kwako Bwana, mtumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu, toaji kama yeye kwa jina la Yesu. Baba, namweka mikononi mwako Bwana Yesu, mwangalie kwa sadaka yake kupitia jina la Yesu. Baba, Sadaka inanena mbele zako, ikanene juu ya Eliza Pembe Mwema, shindi ya ujana, akavae shera, akafunge ndoa kwa jina la Yesu aliye hai.
Sasa
Naomba na kushukuru. Sante Baba, sante Yesu.
asante Mungu.